Mbeya tumekuwa hatuboi wala hatupoi, nyinyi ni mashahidi. Na baada hii itakuja utamaduni, kuna ile maalum festival ya utamaduni ambayo kila mwaka tunaifanya. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya. Lakini nimshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye amebeba icon ya Mbeya, dada yetu ambaye amekuwa anafanya mengi kwa ajili ya wananchi wa Mbeya. Yaani Dr. Tulia saizi kila Mtanzania na kila mwanaulimwengu anatamani akawe mbunge kwenye eneo lake. Na hii bahati tumeipata sisi wana Mbeya. Mmeona leo jinsi gani Dr. Tulia anawajali watu wake. Dr. Tulia yuko karibu na wananchi wake. Anafanya haya mambo yote kuhakikisha kwamba anawainua babalishe, anawainua mamalishe. Jambo kama hili ndugu zangu, kulibuni na kulitekeleza si jambo dogo. Ni jambo ambalo linataka kufikiria na mtu ambaye yuko karibu na watu. Kama uko karibu na watu wako, jambo hili huwezi kulifanya. Lakini Dr. Tulia ameonesha ni mtu makini sana, mtu ambaye anajali watu wake, mtu ambaye anajali binadamu mwenzie kwa kuweza kuyafanya mambo kama haya. Dr. Tulia amekuwa anafanya kazi za ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mengine mengi anayofanya nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kibinadamu, ya kuonesha kwamba anawajali binadamu wenzie. Leo ukirejea katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, huwezi kukuta ukurasa ambao unakwambia ufanye mashindano kama ya kupika chakula. Lakini Dr. Tulia kayabuni na kayafanya kwa ajili ya kuweka hamasa na kwa ajili ya kuwaheshimisha baba ntilie na mama ntilie, kwa sababu kazi wanaifanya ni kazi kubwa hawa ndugu zetu baba ntilie na mama ntilie wanafanya ya kujenga miili yetu sisi ambao pengine tunakosa mahala pa kula. Sasa tunajua mahala fulani ukienda kuna mama ntilie, kuna mama ntilie, nitapata chakula. Kwa hiyo niwapongeze sana washiriki wote kwa ushiriki wenu na kuonesha uzalendo kulikubali jambo ambalo Mheshimiwa mbunge amelibuni na alifanya katika jiji letu la Mbeya. Kwanza kujitoa kwenu kuja kushiriki ni jambo zuri, jambo ambalo mmejenga heshima ya Mbeya, jiji lenu la Mbeya, lakini tumejenga heshima ya mbunge wetu ambaye amebuni na kulifanya jambo hili. Hongereni sana babalishe na mamalishe kwa kazi ambazo mlikuwa mnazifanya. Lakini la pili, mbunge wetu amekuwa anafanya mambo ya nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kama kuwajengea nyumba wale wasiojiweza. Sasa hivi zaidi ya nyumba 10 na ngapi Dr. Tulia ameshazijenga. Ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hazipo, lakini tayari kwa ubinadamu wake, kwa roho yake ya huruma, roho ya kujali wenzie, anafanya mambo kama hayo. Kwa kweli kabisa tuseme mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Dr. Tulia ni mbunge ambaye makini, mbunge ambaye anatufaa, mbunge ambaye tunahitaji kuwa naye muda mrefu zaidi katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Mbeya anafaidika na ubunge wake. Mimi niwapongeze sana ndugu zetu wa Oryx, wamekuwa wadau wakubwa katika jiji letu la Mbeya, na niendelee kuwahamasisha kwamba waendelee bado kudhamini mambo mengine mengi, kwa sababu kama ambavyo amesema dada yangu Agnes, hali ya tabia nchi ni mbaya, watu wanakata miti hovyo. Sasa itafika mahali nchi yetu itakuwa jangwa, tutakosa mvua kwa sababu ya kukosa misitu. Lakini leo ukitumia kupikia majiko ya gesi, ukitumia gesi kupikia, unakuwa umeokoa kiasi kikubwa cha misitu yetu, ambayo misitu yetu inakuja kutuzalishia mvua. Mvua inakuja kutuzalishia mazao mbalimbali ambayo tunayapanda kwa vipindi ambavyo vya mvua vinakuwepo. Kwa hiyo tujitahidi sana kutumia gesi. Gesi ya Oryx Gas ni gesi makini, hata mimi nyumbani kwangu naitumia, shuleni pale naitumia, ni gesi safi kabisa, haina mbambamba. Yaani ukitumia gesi ya Oryx chakula kinaiva vizuri na kinakuwa kitamu, kwa sababu gesi ya Oryx inaongeza ladha ya chakula kwa sababu inakiivisha vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zetu wa Oryx. Lakini niwatake ndugu zangu wa Helvetas, dada yangu Agnes, ushikane mkono sasa na Tulia Trust, kuona kwamba hili jambo mkilifanya kwa pamoja naamini litakuwa vizuri. Kwa hiyo mnaweza mkakaa mkajadiliana mkaongea, nyinyi wote ni wataalamu. Kila siku mnatuambia chakula sio kujaza tumbo, lakini angalia kile unachokula kinakuletea nini katika mwili wako. Mimi nikupongezeni sana, nimpongeze Mheshimiwa mbunge sana, niwapongeze washiriki wote, baba ntilie na mama ntilie, niwatakie siku njema. Na mimi nimetoa oda yangu ya pilau kuku naisubiria. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.